Hello my beautiful people, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo naelekeza jinsi ya kutumia kitunguu maji pamoja na kitunguu swaumu kwa ajili ya kuongeza shape yako. Je, unahitaji kupata umbo namba 8? Unahitaji kuongeza tako pamoja na hips kiasili zaidi pasipo kufanya mazoezi au kufanya diet yoyote au kufanya operation yoyote kwa kutumia vitu asili? Tafadhali endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna utakayotumia kitunguu swaumu pamoja na kitunguu maji kwa ajili ya kuongeza shape yako kwa haraka zaidi. Kama bado hujasubscribe kwenye akaunti yangu ya Cute Flora, please number subscribe, shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza subscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video na kuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza namna ya kutumia kitunguu hichi maji kwa ajili ya kuongeza shape yako. Kitunguu maji kina kazi kubwa sana. Kitunguu maji kinaweza kikafanya shape yako kuongezeka kwa haraka zaidi. Na pia kitunguu swaumu. Kitunguu swaumu ni kizuri sana katika kuongeza shepu na ni kizuri sana kwa ajili ya kufanya shepu yako kukaa vizuri kiasili na pia shepu yako kubaki hivyo hivyo milele kwa kutumia hiki kitunguu swaumu. Katika kutengeneza vitu hivi asili huwa nawajumuisha watu wote ambao wako na haya wana kiwango kikubwa cha estrogen na pia ambao wana kiwango kidogo cha estrogen. Pia watakiwa kuwa na mafuta ya nazi, ila mimi nitatumia parachuti. Baada ya hapo unahitajika kuwa na coconut milk, yani na tui la nazi. Na hivi ndivyo vifaa ambavyo utavitumia kwa ajili ya kuongeza shape yako kwa haraka zaidi na kwa muda mfupi zaidi. Ngoja nikupe siri moja kuhusu namna ya kuongeza shape yako kwa kutumia vitu asili. Unajua, katika kuongeza shape yako, yani tako, mguu pamoja na hipsi, hakikisha kujua kiwango chako cha estrogen. Kama kiwango chako ni kikubwa au ni kidogo, hakikisha unakifahamu vizuri kabisa. Na hapo ndipo utakapojua njia sahihi na salama ya kufanya shape yako kuongezeka kwa haraka. Na kama shape yako si ya kuongezeka, utaangalia kiwango cha estrogen chako ambacho kiko katika mwili wako. Namna ya kutengeneza njia hii. Tafuta bakuli kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Chukua kitunguu chako swaumu kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu, namna ambavyo kitunguu changu swaumu kinavyofanana. Baada ya kumaliza kupata kitunguu chako hicho swaumu, anza kukimenya taratibu kabisa kitunguu chako swaumu hicho kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kuna wale ambao wataniuliza kuwa, je, naweza nikatumia kitunguu swaumu kile kidogo? Jibu ni ndio, unaweza ukatumia aina yoyote ya kitunguu swaumu ambayo inapatikana katika nchi au sehemu ambayo wewe uliko, ila hakikisha kukiosha na pia kukimenya vizuri kabisa na kuondoa maganda yote ambayo yanapatikana katika hicho kitunguu chako swaumu, kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu, namna ambavyo ninavyomenya kitunguu changu swaumu. Baada ya kumaliza kumenya vizuri kabisa kitunguu changu swaumu, nadhani utakuwa unaona size ambayo nimepata kitunguu changu swaumu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Sasa ni muda wa kuweka kitunguu chetu swaumu pembeni na kusogeza sahani nyingine kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na kuanza kukata taratibu kabisa kitunguu maji chako. Hakikisha kukata size ambayo wewe unaoitaka, ila kwa mimi natumia size hii hapa. Baada ya kumaliza kukata vizuri kabisa, tafadhali anza kukimenya kitunguu chako hicho swaumu kama jinsi ambavyo unavyoona hapa katika video yangu. Na baada ya kumaliza kumenya kitunguu chako hicho maji, hakikisha unakiosha vizuri kwa kutumia maji safi na salama. Na hivi ndivyo vifaa vyetu viwili ambavyo tutavitumia leo kwa ajili ya kuongeza tako, hipsi, mguu na pia kuwa na umbo namba 8. Baada ya kumaliza kupata vifaa vyako hivi viwili, tuko na kitunguu na pia tuko na kitunguu swaumu, yani ni viwili tu. Chukua blender yako ya mkono au pia unaweza ukatumia blender ya kawaida kabisa kwa ajili ya kuweza kusaga kitunguu maji chako hicho, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nasaga kitunguu changu hichi maji. Hakikisha kupata kitunguu maji ambacho kiko laini, kitunguu maji ambacho kinavutia, kitunguu maji ambacho ni kizuri na kitunguu maji ambacho kiko safi na salama. Baada ya kumaliza kusaga vizuri kabisa kitunguu chako hicho, hakikisha kukitoa vizuri katika hiyo blender yako ya mkono. Kama umetumia blender ya mashine, hakikisha pia unakiondoa vizuri katika blender yako ya mashine. Hakikisha kutokuweka maji au kitu chochote katika huu mchanganyiko wako. Hivyo basi kitakuwa kitunguu kama kitunguu.
Baada ya kumaliza kupata kitunguu maji chako hicho kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, sasa ni zamu ya kitunguu swaumu. Chukua blender yako ya kusagia kitunguu chako swaumu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi ninavyofanya. Anza taratibu kabisa kusaga kitunguu chako hicho swaumu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi ninavyosaga. Kifaa hiki ni kizuri sana kwa sababu kinafanya kitunguu chako swaumu kuwa kilaini, kinafanya kitunguu chako swaumu kiwe kizuri na pia kiwe rojo rojo. Kwa hivyo basi, mimi napendekeza zaidi kila mtu akitafute kifaa kama hichi nilichokuwa nacho mimi kwa ajili ya kusagia kitunguu chako swaumu. Hakikisha kupata saizi ambayo wewe unahitaji kwa ajili ya kutengeneza dawa yako hiyo ya kuweza kuongeza tako, hips, mguu pamoja na kufanya umbo lako kuwa umbo namba 8 na pia kuwa na umbo la milele na shepu ambayo inayoeleweka. Baada ya kumaliza kusaga vizuri kabisa kitunguu swaumu chako hicho, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nilivyosaga kitunguu changu swaumu. Je, unajua ni kitu gani ambacho kinachofuatia? Chukua hicho kitunguu chako swaumu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Pima size ya hicho kitunguu chako swaumu. Je, una vijiko vingapi? Mimi nina kijiko kimoja cha chai cha kitunguu changu swaumu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ninavyokuonyesha. Baada ya kumaliza kupata hiko kijiko kimoja, chukua kitunguu chako hiko maji kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yako. Anza kupima pia size ya kitunguu maji chako ulichokuwa nacho, ila hakikisha kupata vijiko viwili vya chai vya kitunguu maji chako hicho. Kama umetumia kitunguu maji kijiko, kama umetumia kitunguu swaumu kijiko kimoja cha chakula, hakikisha kutumia kitunguu maji vijiko viwili vya chakula. Na ukitumia vijiko viwili vya kitunguu swaumu, hakikisha umetumia vijiko vinne vya kitunguu maji. Baada ya kumaliza kupata mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, kinachofuatia sasa utachukua tui lako la nazi. Ila mimi natumia tui langu la nazi hili hapa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kupata tui lako hilo la nazi, hakikisha kukata vizuri kabisa na kuanza kumimina tui lako hilo la nazi katika huo mchanganyiko wako. Pima saizi ambayo wewe unaohisi itakufaa kwa ajili ya kutengeneza mchanganyiko huo, ila kwa mimi nitapima vijiko kadhaa, yani vijiko 5 vya chakula vya tui langu la nazi. Baada ya kumaliza hapo, anza kuchanganya vizuri kabisa mchanganyiko huo kama jinsi ambayo mnaona hapa katika video yangu. Kuna wale baadhi ya watu ambao wataniuliza kama umetumia nazi za kawaida kabisa, je, watumie tui gani la nazi? Tumia tui la kwanza kabisa ambao tui zito katika kutengeneza mchanganyiko huu wa kuongeza shepu yako. Na hakikisha kupata vijiko kadhaa kwa ajili ya kupata nguvu. Baada ya hapo, chukua mafuta yako ya nazi. Kama utakuwa hauna mafuta ya nazi, unaweza kutumia pia mafuta ya olive oil. Na kama pia huna mafuta ya olive oil, pia unaweza ukatumia mafuta ya fenugreek oil. Hiyo basi, choice itakuwa ni ya kwako, yani chaguzi wewe utakuwa ni la kwako. Baada ya kumaliza kupata havo, utaanza kuchanganya vizuri kabisa mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Mafuta ya nazi au mafuta ya olive oil ni mazuri sana kwa ajili ya kumoisturize ngozi yako na kufanya ngozi yako iglow. Pia mafuta ya nazi yanasaidia sana kuondoa michirizi na wale ambao wana alama alama katika shepu zao na wale ambao wana mabonde mabonde katika shepu zao basi huondoka kabisa. Hivyo basi, napendekeza zaidi utumie kati ya mafuta hayo matatu ambayo nimeyataja, mafuta ya nazi ukikosa, mafuta ya olive oil na ukikosa, unaweza pia ukatumia mafuta ya fenugreek oil kwa ajili ya kutengeneza mchanganyiko huu. Mafuta ya fenugreek oil kwa Kiswahili yanaitwa mafuta ya uwatu. Baada ya kumaliza kuchanganya vizuri kabisa mchanganyiko huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nimechanganya vizuri kabisa mchanganyiko wangu huu. Sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Anatumia nani mchanganyiko huu? Mchanganyiko huu anatumia mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuongeza tako, mtu yoyote yule ambaye anahitaji kuongeza hipsi, mtoto yule ambaye ana miguu chelewa, anatumia mchanganyiko huu kwa ajili ya kujaza katika miguu yake. Namna ya kupaka. Hakikisha kumasaji katika hipsi lako huku ukiwa unapandisha juu katika hipsi lako. Masaji kwa muda wa dakika 15 mpaka pale utakapohisi joto katika hipsi lako, ndipo utakapoacha kumasaji. Pia utafanya hivyo hivyo katika tako lako na pia utafanya hivyo hivyo katika mguu wako. Inategemea mguu wako umejaa upande gani. Kuna wale ambao miguu yao imenyooka kabisa, yani haina uvimbe sehemu yoyote, watamasaji kuanzia juu mpaka chini. Kuna wale ambao miguu yao imejaa kwa juu na kwa chini ni midogo sana, hao wataanzia juu kushuka chini.
Hivyo basi itasaidia sana kufanya mguu wako ujae na kufanya mguu wako uwe mzuri, uteleze na kung'aa kwa kutumia njia hii asili na salama kabisa. Je, unatumia mara ngapi mchanganyiko huu kupaka na muda gani unakaa nao? Mchanganyiko huu ukipaka utakaa nao kwa muda wa dakika 30 na utaenda kuosha kwa kutumia maji ya kawaida ambayo yanapatikana katika bomba yako. Unatumia mara ngapi? Mchanganyiko huu unatumia mara mbili kwa siku, yani asubuhi na jioni, na utafululiza kwa muda wa siku 7 mpaka siku 21. Inategemea na kiwango cha estrogen yako ambayo iko katika mwili wako. Kama estrogen yako ni ndogo, hivyo basi itaweza kukuchukua wewe wiki moja tu kupata shepu nzuri na salama kabisa. Na kama estrogen yako ni nyingi katika mwili wako, itakuchukua muda kuweza kuongezeka kwa umbo lako, kuweza kupata shepu nzuri na yenye kuvutia. Kinachohitajika ni kwamba ujue kiwango cha estrogen yako, na kama hujui kiwango chake, tafadhali endelea kufuatilia video zangu ili uweze kujifunza namna utakavyoongeza shepu yako kwa kulingana na kiwango ambacho uko nacho. Kuna wengine wananiuliza, je, estrogen ni kitu gani? Estrogen ni ipo, ukienda ku Google utajua inamaanisha kitu gani. Kwa hivyo basi, kwa Kiswahili mimi sijui, ila naijua kwa Kiingereza. Kwa hakikisha unafanya hivyo. Kama utakuwa umetengeneza mchanganyiko huu mwingi, hakikisha kutengeneza size ambayo inatosha asubuhi na jioni. Hakikisha mchanganyiko huu haulali sehemu yoyote ile. Kila siku tengeneza mchanganyiko mpya kwa ajili ya shepu yako. Na kama hauwezi kutengeneza mchanganyiko mpya, zoezi hili wewe litakuwa halikufai. Jaribu zoezi lingine la kuongeza shepu, tako pamoja na hipsi. Kulingana na estrogen za watu, ndio maana tuna video nyingi sana ambazo zinafundisha mada tofauti tofauti za kuongeza shepu yako. Usichoke, endelea kutafuta shepu mpaka pale utakapohisi shepu yako imeongezeka na kuwa nzuri yenye kuvutia kwa kiwango ambacho wewe unachokihitaji. Je, unasubiri nini? Mwanamke shepu bwana. Kama utakuwa matatizo yoyote ya kiafya au na allergy au na kitu chochote au wasiwasi wowote, ni vizuri zaidi ukaenda hospitali kwa wasiliana na dokta wako kabla ya kuanza kutumia mchanganyiko huu ili kupata ushauri kabla ya kutumia, kwa sababu mimi sio daktari na sijui kiwango cha ugonjwa wako ulipofikia. Kama wewe ni mgeni katika akaunti yangu hii, mimi jina langu naitwa Cute Flora. Tafadhali naomba subscribe katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Share video hii kwa marafiki, mashoga zako na watu mbalimbali wajifunze namna ya kuongeza tako, hipsi na mguu kwa kutumia njia asili na salama kabisa inayopatikana katika jiko yako. Tutaonana video inayokuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.